Huu ni mwendelezo wa sakata la Diamond, Mbosso pamoja na Baba Levo. Of course utakumbuka siku ya jana zilisambaa mitandaoni taarifa baada ya Mbosso kumjibu Baba Levo moja ya comment, akaandika vitu vingi sana, na kisha baadaye tukamwona Diamond akaibuka naye akamjibu Mbosso, na baada ya hapo pia Diamond pia akarudi akamjibu tena Mbosso, na Mbosso naye akamjibu Diamond. Sasa vitu vikawa vingi kidogo huko mtandaoni. Leo hii sakata limeendelea na ambaye ameliendeleza ni mwenye Diamond Platnumz baada ya kuandika mengine mengi makubwa. Naomba nikupitishe tu kwa haraka haraka ya kwamba Diamond ameanza kwa kusema hivi, part 1. Naona unalazimisha kuhitilafiana na mimi ni kuongezee mwendo. Okay. Wacha nikurudishe. Kwanza kabisa sikutaka mitandao, nilikupigia simu na kukutumia message, na tulipokutana niliongea na wewe kwa hekima na ushahidi namna gani nimekuwa sipendezi na nimekuwa nikimsema Baba Levo anachokifanya, tena nikikuonesha kwa ushahidi na nikikuambia kuwa hakina faida kwangu zaidi ya kunitia tu ubaya. Lakini pia nilikwambia msanii anapotoka kwenye lebo usitegemee wote watakuwa na reaction za kufanana. Wengine watakuwa na reaction mbalimbali, kuna wengine wanaweza wakawa na react vitu ambavyo sio vizuri kwa maumivu ya kukupenda tu na kuona ada ndugu yetu, kwa hiyo katoka kwenye timu. Nikakwambia jitahidi kutumia busara, maana hayo ni mambo ya kawaida na unapaswa kujua binadamu wako hivyo. Usipokuwa makini utaona kila mtu katumwa na Diamond, then utaishia kunichukia na kugombana na mimi bila sababu. Na nikakutolea mfano, haikuwa hata kwenye alipotoka Rayvanny, ulikuja nyumbani kwangu na hasira kuniambia maneno kede kede ya kumchukia Rayvanny, na ulipinga kabisa nisifanye naye nyimbo ya nitongoze na wala nisishirikiane naye kwa lolote. Nikakwambia hapana, si vyema. Mtu kutoka kwenye lebo si uadui, ni jambo la kawaida. Kuna time itafika hata wewe utapaswa pia kutoka kwa lebo, kwanza maisha ya kujitegemea. Haikuwa hapo, kila nilipofanya naye wimbo ulinuna na mara zote kuchukia kwa nini nampa sapoti kazi zake. Diamond akaendelea akasema, Baba Levo ni mtu mzima mwenye familia na watoto juu, hivyo ni hekima kihekima nina kiwango cha kumwambia kitu, anapoamua kuendelea ina maana hapo ni yeye kadhamiria, na jukumu langu ni kuonesha sikubaliani nalo hadharani, na akazidi kujiepusha na kuzidi kujiepusha naye, na ndio maana umeona nimefanya hivyo kwa hekima ya kusema sina msemaji, lakini pili yaliyozidi nikakuambia ndugu yangu unalazimisha nikupunguze, unless otherwise ulikuwa unataka nimwambie kwa serious gani, labda nimpige makofi au nimpeleke polisi. Nitakuwa mpumbavu kuamini ya kuwa kila analosema Mwijaku katumwa na Alikiba ama Hamo kisa anafanya kazi nao ama kwa wakati mwingine kusafiri nao. Nadhani pointi unayoifichia ni kuwa vijana mkitokaga Wasafi hata mfanyiwe wema gani, mnapenda kujitafutishaga uvibifu, ushuzi na kujitilisha huruma muonekane kama mnaonewa ili kupata vishabiki maandazi vinavyoichukia Wasafi. Kwenye maelezo yako unafosi kunijumuisha ukidai tunakuonea wivu. Yaani mie nikuonee wewe wivu kwa kitu gani haswa? Halafu mie itanisaidia nini haswa? Yaani niache kupambana na harakati zangu na kuona natoboa vipi duniani, nikae kitako na kupangia njama wewe, yaani kwa lipi labda? Na kisha utanisaidia nini labda? Nitake sifa kupitia Pawa. Pawa imehit kuliko nyimbo ya Sele Sele nchini. Je, Sele uliandika peke yako? Uliona popote nimeandika kujisifu? Hodari, nadekezwa, maajabu, tamu, over, watakubali, tamba, moyo, sina nyota, baikoko, shetani, shida, asalamu alaikum, ulikuwa wapi, yataniua, yes, sonona, nimekuzoea, sina nyota. Takriban asilimia 90 ya nyimbo zako zote, kama kuna nyimbo ambayo niliandika kwa kiwango kidogo, basi labda asilimia 20, ila takriban nyimbo zako zote nimeandika kuanzia asilimia 20, 50, nyingine nimeandika hadi asilimia 50. Viitikio, verse, michezesho na kadhalika, na zilihiti kila kona. Wapi ulishanisikia najisifia hilo? Sana sana naonekana kama wewe ndo unaniandikia mie nyimbo, wakati uhalisia mie ndo nimekuandikia nyimbo zako nyingi, nyingi tena kuliko wewe ulizoshiriki kwangu. Diamond akaendelea, ulipotoka Wasafi licha ya sijakutoza hata shilingi 100, nilikuwa na kudai milioni 323,250,000.
Ya kukukopesha toka mfukoni mwangu, na vyote nilikuachia nikakwambia, mdogo wangu, huo ni mchango wangu kwako, kaanzie maisha. Then unasema na kuonea wivu, kisa gani? Asa EP ya Bongo Flava, nyimbo ambazo zimejaa ndani kwangu kibao, sitaki kuzitoa kwa kuwa hazitakuwa na msaada kimataifa, naishia kugawa nyimbo na kuwaandikia watu. Au wivu wa nini? Labda Power ambayo kila anayeposti anaposti kipande changu. As matter of fact, ngoma ya Power tulifanya ukiwa ushatoka lebo ya Wasafi. Kama ningekuwa na roho mbaya studio siningejikausha tu, but niliona nyimbo haiko sawa, nikaamua kusaidia upate ngoma kali ifanye vizuri na si tu melody na maneno juu. Je, chorus yako ya Power ulikuwa unaimba vile? No, nikakusaidia kutengeneza chorus itayohiti na kuingiza sauti juu. Umekamilisha EP, umekuja home, tunashauriana namna ya promotion, logo ya Khan Music, tarehe ya kurelease EP, media coverage na kila kitu, ili nawe EP yako ikafanye vizuri. Leo ukaseme na kuonea wivu, yaani nilikuwa na sababu ipi ya kuweka mawazo yangu kwenye EP ikiwa ushatoka Wasafi sasa? Au nakuonea gere gani kwa hiti mbili ipi labda unafikiri wewe iliyohiti kuliko Komasava wa ina maana Baba Lao, Number One, Jeje, Africa Beauty na kadhalika. Achana na mabongo flavor ya kina Mbagala. Ukimwona Zuena sikomi kwenye maversi ya mpaka milioni 70 YouTube, makolabo from Yope, Love You Die, Tetema, Enjoy na kadhalika. Yaani nikuonea wivu kwa kipi labda ambacho mie nakitamani kwako? Muziki na safari ndefu, mdogo wangu, usikubali kupumbazwa na wajinga ukagombana na watu wenye upendo wa kweli kwako na kukupambania pindi wengi hawakuthamini. So walikuwa wanakukataa na kusema huna uwezo, kipaji anacho Aslay na daftari kaondoka nalo. Leo umekuwa wa maana sana eh? Jifunze kuijua dunia na watu wake, jifunze kujua wanafiki na watu real kwenye maisha. Nimeamua maisha kukaa kimya hata panapokuwa na uongo kwa kiasi gani unaenezwa dhidi yangu. Hivyo naombeni niacheni nibaki kwenye mstari huo, msinichokoe kwenye hii tasnia. Sidhani kama kuna mwanamuziki aliyesaidia wanatasnia mmoja mmoja kunizidi mimi, kuanzia wenye ukaribu mpaka wasio na ukaribu, kuanzia maisha binafsi hadi kazi. Wanaomba misaada kwa siri na wasaidia, wakifika kwenye hadhara wanakataaga kuonekana wao wako against na mimi ili kuwafurahisha maadui zangu. Then naambulia kulipwa, kutengenezwa chuki, unafiki, uongo wa kila namna, ili hali mimi ndio nawasaidia wao. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu kanijalia busara, na amuaga vyote kuviacha tu na kuwapa nyie ushindi, ili muonekane na nyie ndio wema, nyie ndio mna roho nzuri, mimi ndio mbaya, nina roho mbaya na wafitini na mabaya yote. Vyote hivyo nimeamua kuvipokea na kuamua kudili tu na maisha yangu. Sasa ombi langu, jitahidini walau kuheshimu kukaa kimya kwangu, maana ninapoelekea nitaongea vitu ambavyo hamtopenda jamii na watu wenu wajue. Huyo ni msanii Diamond Platnumz ambaye ameandika mengi na inaonekana bado ataendelea kuandika mengi, kwa sababu ameandika tu sehemu ya vitu ambavyo hivi vinamkwaza sana kuhusu Diamond, kuhusu Mbosso na yale ambayo yamekuwa yakiendelea mitandaoni yanamhusu Mbosso pamoja na Baba Levo. Una comment gani? Drop hapo chini kwa lolote itakalotokea nitakuletea hapa.